Yes, majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed. Mimi ni mwanachama wa chama cha UDA, United Democratic Alliance, na leo hii tumekuwa hapa katika kituo cha Marasi ambapo tumekuwa na uchaguzi wa mashinani, ambapo leo hii ni wanachama wameweza kuchaguliwa katika kituo hiki cha Marasi. Na kama mnavyoona hapa ni kwamba tayari tuko na wanachama ambao wamechaguliwa. Ukiangalia baadhi yao wamebeba macertificate. Na ningependa kwanza kumshukuru rais wetu William Ruto kwa kuhakikisha ya kwamba kumekuwa na uchaguzi mzuri. Pia vile vile kumshukuru SG wetu wa chama Mheshimiwa Hassan Omar Sarai na pamoja na chairperson Cecily Mbarire kwa kuhakikisha kwamba wameweka uchaguzi mashinani. Wengi walikuwa hawaamini ya kwamba kutakuwa na uchaguzi mashinani. Waswahili husema hayawi hayawi huwa, na leo yamekuwa na tumekuwa na uchaguzi ambapo baadhi ya watu wameweza kuchaguliwa. So ile kitu nataka kusema tu kwa chama ni kwamba tuwashukuru kwa kuweka uchaguzi, na vile vile pia tunaomba pia uchaguzi ambao tutakuwa tunaenda next, uchaguzi wa wodi, wanachama wa wodi pia ufanyike ili tuweze kusonga mbele. Wengi walikuwa waamini, la leo hii wameamini. Wanachama 108 wameweza wakatake an opportunity na wakaweza kufanya nini, wakaweza kupiga kura. So uchaguzi umekuwa free and fair. Kuna wenye ambao wamechaguliwa na kuna wenye ambao hawajapata nafasi. Wote tunawaambia kwamba kujeni tuchenge hii chama yetu, tusongeze hii chama yetu pamoja. Vile vile hapa pia tuko na wanachama kutoka kituo cha Itinyi, kituo ambacho kiko sehemu ya huko interior kidogo. Pia tuko na wanachama kutoka Misharinyi, kituo cha Miasenyi, kituo cha Marungu, kituo cha Majengo na kituo cha Kale. Kwa ufupi tuko na vituo 7 katika location yetu hii ya Marungu. Kwa hivyo sitaki kuongea mengi, pia tuko na wanachama wengine pia ningependa pia waseme kitu. Nitaanza tu na mama yetu ambaye pia ameweza kuchaguliwa.
Kwa majina ni Julia Mlagui. Mimi ni mwenyeji wa Marungu na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya President Ruto kuhakikisha huku mashinani kuna viongozi ambao wanawakilisha chama. Tunashukuru sababu uchaguzi wa leo umepita bila chochote ambacho kimekwaza mtu. Kila mtu amechaguliwa, na yule ambaye hajachaguliwa akuje tuwe pamoja, tueneze mambo ya chama, tukaweze kujenga chama ili kusudi hapo mbele tukaweze kuvuka bila gurupu. Nasema asante ni kwa sababu ya wale wamechagua watu, yule amejinyima kuketi nyumbani amekuja kuchagua watu. Mungu ambariki na tuendelee kuwa pamoja na wao. Asanteni, Mungu awabariki.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Safi Salah. Leo nimekuja uchaguzi ya UDA. Mashallah tumeshinda leo. Asante sana.
Kwa majina ni Josephine Wanjala Mwanjama. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kusema ule ukweli, uchaguzi umeenda kwa njia ya haki na njia ya ukweli. Na ningependa tu kushukuru wale wote wamejinyima nafasi zao wakaja hapa wakaja kuchagua. Kwa kusema ukweli si kazi rahisi. Lakini wale ambao tumechaguliwa hapa mashinani, ningependa kusema ya kwamba sisi ndio tuko mashinani na sisi ndio tunaeneza hii injili, na zaidi ya yote naamini kwamba matokeo yatakuwa mazuri hata kwa muhula unaokuja kupitia sisi ambao tuko mashinani. Tupendane, tufanye kazi kwa ushirika. Na wale ambao ni opposition nawakaribisha ili waje wajiunge na sisi na tueneze hii gurudumu la kupeleka chama chetu mbele. Mungu awabariki, na wale wote ambao wamejitolea Mungu awazidishie.
Kwa majina anaitwa Joram Kilonzo kutoka kituo cha Itinyi hapa Marungu Ward, na nimekuwa nikiwania kiti cha kuwakilisha vijana katika wodi yetu ya Marungu. Kitu labda ningependa kusema ni shukran sana kwa wote ambao wamejitokeza kutupigia kura siku ya leo na kuonyesha demokrasia yao ya kujivunia kama wana UDA. Nimefurahi sana kuona katika wodi yetu ya Marungu hakuna chaos yoyote imetokea na watu wamepiga kura kwa amani. Hivyo huu ni ujumbe pia Kwa eneo zile zingine ambazo bado hazijafanywa uchaguzi, muweze kuiga mfano huu ili tuweze kupiga kura kwa amani, manake tunasema kuna maisha baada ya siku ya leo. Kwa hivyo haina haja tupigane kama wana UDA, tuko katika nyumba moja, tuweze kusonga mbele, waliochaguliwa waendelee kupeperusha bendera kule mbele na kuleta maendeleo mashinani. Umuhimu wa hivi viti si sisi tuweze kujilimbikizia wenyewe, bali ni kuwakilisha wananchi na kuhakikisha wananchi wameweza kupata maendeleo katika nyanjani. Ndio maana yake inaitwa grassroots.
Asante sana. Kwa majina ni Esther Chepchirchir, Mrs. Oge. Mimi pia nashukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukingojea hizi uchaguzi za chama cha UDA, lakini leo Mungu ametuwezesha, tumeweza kujikaza na tukapigania na tukafaulu. Tunashukuru wale wote ambao wamekuja wakasimama nasi siku hii ya leo, tunasema ni asante. Tunaomba pia tuwe na ushikamano katika hili chama chetu cha UDA. Kusema ule ukweli, chama inajengwa na wanachama, na chama inajengwa kuanzia chini ikipanda juu. Chama yetu tukijipenda sisi wenyewe, pia chama itakuwa na upendo, na chama pia bila upendo huwa inakuwa inatingishika. Na sisi kama wana UDA wa Marungu Ward tuendelee na ushikamano, tushikamane. Hata tukienda Voi pia tuwe na ushikamano, tutakuwa tunajua nchi yetu yote itakuwa na ushikamano na itakuwa ni bora kwa kila mwananchi. Mungu atakuwa pia anatubariki. Tuwe na usemi moja, tuwe na upendo, tusiwe na vitina wala chuki wala wivu. Tuendelee kupendana. Kupata hiki chama, kupata viti kama hivi siwe ni vita. Tunajua hii tu ni ile kujenga chama. Si ati ukipata kiti uanze kuambia oh, umejipenda, umesijui. Mambo ni mengi lakini yatasemwa, lakini hiyo yote tunasema tutakuwa tukisikia akipita huku na huku, bora sisi wote tuwe ni wanachama wa kujenga hiki chama. Tunashukuru sana. Tunashukuru viongozi wetu wote wale walikuwa tumewekwa sote kwa pamoja kwa hizo makaratasi. Hata kama umekosa, sio mwisho wa useme nitahama chama niende chama ingine. Ukibaki hapo pia Mungu atakuwezesha upate njia ingine. Yangu ni hayo, Mungu azidi kutubariki. Tunaendelea pia kungojea uchaguzi mwingine unaokuja ya ward. Pia vitu tutakuwa hapo ndani, tunaomba tu Mwenyezi Mungu vile ametuwezesha hii ya leo, hata hiyo pia bado tunamtegemea Mungu. Hayo ni yangu, asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Serafin Charo. Mimi nimepigia kura yangu leo ya chama cha UDA katika kituo cha Itinyi na nimepata certificate yangu ya kuwa delegate wa kituo. Kwa hivyo nina matumaini ya kuendelea kwa ward na azima yangu ni kuwa organizing secretary katika Voi Sub County. Ninashukuru kwa sababu tumekuwa tukigojea uchaguzi huu utokee na leo ndio siku hayawi hayawi huwa. Kwa hivyo tunashukuru tumekuwa na uchaguzi mzuri, wanachama wetu pia wamejitokeza kwa wingi katika kupiga kura na kura yetu imekuwa ya amani, na tunaomba pengine kila mahali kuwe na amani, uchaguzi uweze kukamilika, tupate viongozi wa chama ili chama chetu kiwe na uwakilishi mashinani. Nashukuru sana kwa mpangilio huu, viongozi wetu wa chama, hongereni sana kwa kuweza kukamilisha mpango huu wa uchaguzi kuanzia mashinani. Asanteni sana.